Leo ama kile tunaenda kujifunza kama kichwa cha ujumbe ni kwamba tuende kwanza Mithali, kitabu cha Mithali, tuende direct kwa kitabu cha Mithali 4, tutaanza mstari wa 20 hadi 22. Kitabu cha Mithali. Mithali si kama tumefika pale tusafiri katika kitabu cha Mithali. Mithali ni Proverbs. Kitabu cha Proverbs chapter 4 verse 20 up to 22. Inasema hivi. Inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, teka sikio lako, usisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai wa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. So kichwa cha ujumbe ni na afya ya mwili wao wote. Hicho ndio kichwa cha ujumbe. Na afya ya mwili wao wote ndio kichwa cha ujumbe wetu. That's our topic, yeah. No, na afya ya mwili wao wote. Nasema maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Na afya ya mwili wao wote. So leo una heri kwa sababu kwa kwenye ibada hii. Baada hili somo utajua kuishi katika afya kweli. Utafurahia sana. Haya ni maneno ya Sulemani ama ni maneno ya huyu Sulemani ya. Ni Mithali. Hii ni Mithali ambayo amezungumza. Mara mingi Sulemani ameonekana kuwa kwamba alikuwa na wake wengi na alikuwa na amefanya vitu vingi vya ajabu. So watu wanamnukuu vibaya. Ni kweli. Wao wanamsema vibaya huyu Sulemani, si mambo yake, si ya kufuata fuata tu. By the way, tunaangalia kile ambacho alisema kuhusu habari za Mungu. Haleluya. Na tunamshukuru Sulemani kwa sababu ya imani. Yeye ni baadhi ya wasee wa imani. So alifaulu kuingia katika uzima. So tunafurahia kwa ajili ya hiyo. So Mithali anasema mwanangu, unaona ametumia jina mwanangu, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Na ukishaelewa mwanangu sikiliza maneno yangu, inaleta sura au picha ya baba na nani? Na mtoto wake. Picha ya baba na mwana ama baba na mtoto. Mwanangu, maanake kuna baba pale na kuna mwana. So sikiliza maneno yangu, teka sikio lako, usisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai wa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Ukiendelea utasikia linda moyo wako kuliko anasema hivi. So katika vifungu vya mistari hapo juu ni dhahiri kwamba mwandishi anaweka msisitizo katika neno la Mungu. Haleluya. Yaani tukisoma kwenye mazingira haya ama penye tu tumesoma, tutaona kwamba mwandishi huyu anaweka msisitizo katika neno la Mungu. Haleluya. Yeah. Oh my God. Anaweka msisitizo katika neno la Mungu. Anasema, nataka usikie vizuri. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Teka sikio lako, usisikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Maana Sulemani anaweka msisitizo ama mwandishi anaweka msisitizo katika neno la Mungu. Haleluya. So kitabu cha Mithali ni kitabu cha baba na mtoto. Haleluya. Kitabu cha Mithali ukisoma tu hata milango mingine ama sura zingine utaona inaleta mara mingi picha ya baba na mtoto. So ni mahusia ya baba na mwana. Kitabu cha Mithali, Proverbs, kinatupa picha ya mahusia ya baba na mwana. Hivyo waamini wote ni wana katika familia yake Mungu. Waamini wote ni wana katika familia yake Mungu. Waamini wote ni wana katika familia yake Mungu. Mwamini ni yule ambaye ameamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo siku ya tatu. Haleluya. Huwezi kuwa mwamini kama uliamini tu kwa habari Njoo utapona, njoo utabarikiwa. Hapo hakunanga injili. Injili ni katika kufa kwa Kristo na kufufuka kwake siku ya tatu. Haleluya. So alipofufuka alikuja kwetu, alikaa kwetu kama waamini. So alitufanya kuwa wana katika ufufuo wake. So ni dhahiri kabisa kwamba mwamini ni mwana katika familia yake Mungu. So Mungu naye ni baba yetu. Haleluya. Mungu ni baba yetu. Tuwe makini. Sulemani anasema kwamba na afya ya mwili wao wote. So ni maneno mazuri kabisa haya. So sisi ni wana katika familia ya Mungu na Mungu ni baba kwetu. Haleluya. So Mungu ni baba yetu. So maneno hapo juu yanaweka msingi thabiti katika mioyo yetu kama wana. Haleluya. So tunaposoma maneno haya ya mwandishi yanatusaidia kujiona kwamba kabisa sisi ni wana katika Mungu. Haleluya. Sisi ni wana. Sisi ni wana. So usita wa baba upo katika maneno yake. Haleluya. Usita wa baba uko katika nini? Katika maneno yake. Usita wa baba upo katika maneno yake. So mausia anayotoa. Usita wa baba upo katika maneno yake, mausia anayotoa. Unajua baba lazima awe wa kuleta mwelekeo. Baba anakuwa unajua kuwa kichwa, haina kichwa kwa ajili ya kurulu, ni kichwa kwa ajili ya kuongoza, kupeana maelekezo, kuongoza katika neno la Mungu. So mausia baba, usita wa baba upo katika maneno yake au mausia anayoyatoa. So Sulemani katika kuainisha hilo analiweka neno la Mungu kuwa ni afya ya mwili wao wote. Unaweza ukaandika hiyo, unaweza ukaandika kwamba Sulemani katika kuainisha hilo analiweka neno la Mungu kuwa ni afya ya mwili wao wote. Kichwa cha ujumbe ni mwenye ameingia, andika kwamba na afya ya mwili wao wote, na afya ya mwili wao wote. Tumepata hicho kichwa cha ujumbe kwa Mithali 4:20 hadi 22 na iko kwa 22 mwisho hapana. Mithali 4:20 hadi 22. Kuna neno pale nasema na afya ya mwili wao wote. So Sulemani katika kuainisha hilo analiweka neno la Mungu kuwa ni afya ya mwili wao wote. Neno la Mungu ni afya ya mwili wao wote. By the way, kama utasikia maneno na uyahifadhi ndani yako, nitakufundisha vitu vizuri leo. Wakati unasikia wewe ni mgonjwa, utajua namna ya kuapply uponyaji. Si kwenda mchungaji ya kuombea ama kupika Mombasa. Siku hizi watu wanapika Mombasa simu wapate maombi. Ukishika haya maneno nitakwambia haya yametosha wewe kuishi na kuomba mwenyewe na kujua namna ya kupokea uponyaji kwa Mungu. Si uanze kutafuta pastor usiku. Mwambia pastor, bana, leo nasikia mwili umekataa niombee. Hapana. So tumesema Sulemani katika kuainisha hilo analiweka neno la Mungu kuwa ni afya ya mwili wao wote. Lakini kabla ya hapo hebu tuainishe nini mwandishi alikuwa anajaribu kuchatili katika maneno yake. Yaani kabla ya maneno haya tunataka tuangalie huyu mwandishi alikuwa anajaribu kuchatili nini katika maneno yake. Mwandishi alikuwa anachatili nini? Unasikia anasema maneno, mwanangu sikiliza maneno yangu, teka sikio lako, usisikize kauli zangu, usiziondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Mwandishi alikuwa anachatili kuhusu nini? Na mara mingi tunapowafunza namna kusoma Biblia, tunakufunza kusoma Biblia kwamba wakati unasoma Biblia lazima ujiulize maswali. Mwandishi alikuwa na wazo gani? Alikuwa anachatili nini? Alikuwa anasema kwa kina nani? Haleluya. So ni mambo ambayo unahitaji, si kuanza tu kunukuu na kuweka mambo yako pale. So mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu. Naweza ukaandika kwamba mwandishi anajaribu kutoa picha. Mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu.
Mwandishi anafanya nini? Mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu. Hiyo tunachambua, nataka kuchambua haya hivi vifungu vitatu vya mwandishi vya Mithali. So mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu. Nafikiri umeandika hilo. Umeandika kwamba mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu. Katika neno la Mungu. Katika neno la Mungu. So mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. Andika hayo maneno bwana. Haya ni maneno ya nguvu sana. Andika kwamba si kama nikikuacha unarudi nyuma kama nimekuacha. Mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. Mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. So wewe ukianza kusema haya magonjwa yangu, jua kwamba unatoa taarifa kwenye maisha yako. Ukianza kusema oh, maisha yamekuwa magumu, wewe unatoa taarifa katika maisha yako. So mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. Ni taarifa gani hizo? Hilo ni swali. Unaweza ukaandika pale kama swali. Ni taarifa gani hizo? Ni taarifa gani hizo? Kama mwamini amefanywa kuwa mtangazaji mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi, ni taarifa gani hizo? Taarifa gani? Sema neno la Mungu. Ni neno la Mungu. So mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa maisha yake binafsi. Taarifa gani? Neno la Mungu. Neno la Mungu. So mwamini anastahili kusema neno la Mungu. Hivyo unalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Naweza ukaandika maneno haya. Nimesema ni taarifa gani hizo? Neno la Mungu. Hivyo unalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Saidie mgeni mahali pa kuandikia.
Una kitabu chukua kwa baba. Ni taarifa gani hizo? Neno la Mungu. Hivyo unalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. So mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. Taarifa gani? Neno la Mungu. Anafanyaje? Analipa neno la Mungu, analipa nafasi neno la Mungu. Yaani analipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yake ama maisha yako. Neno la Mungu nafaa ulipe nafasi ya kwanza. Unalipa nafasi sehemu gani? Hilo ni swali. Unaweza ukaandika unalipa nafasi sehemu gani? Nimesema hivi, ni taarifa gani ambazo mwamini anafaa tangaza katika maisha yake ama katika maisha yake binafsi? Ni neno la Mungu. Maanake unafanya nini? Unalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unalipa nafasi sehemu gani? So ni sehemu gani ambayo unahitaji kulipa neno la Mungu nafasi ili lifanye kazi katika maisha yako? Haleluya.
Amen.
Andika kwamba moyoni mwako. Moyoni mwako. So unahitaji ulipe neno la Mungu nafasi ya kwanza katika moyo wako. So moyo wako unahitaji uwe na neno la Mungu ndani yake. Neno la Mungu liwe ni kitu cha kwanza. Haleluya.
Amen.
So namna gani unalipa nafasi? Andika ya maswali, maana tunauliza maswali tunajibu. Namna gani unalipa nafasi? Namna gani unalipa nafasi? So namna gani unalipa nafasi neno la Mungu la kuwa la kwanza katika moyo wako? Ni namna gani? Kwa kulisema kwa kinywa chako. Kwa kulisema kwa kinywa chako. Kwa kulisema kwa kinywa chako. Uelewe, tunajifunza kuhusu maneno ya Sulemani. Mithali ni Mithali, nafikiria wewe soma Mithali alafu tafsiri direct. Unaelewa? Proverbs, Mithali. Watu wanasoma Mithali wanaileta tu vile hivyo. Mithali maana kuna kitu ambacho yani mwandishi ametumia lugha isiyo direct kufundisha kitu ambacho alikuwa anafundisha. Haleluya.
Amen.
So maneno haya ambayo tunajifunza, haya ndiyo maneno ambayo mwandishi anataka tujifunze leo. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. So unalipa nafasi ya kwanza neno la Mungu katika moyo wako. Namna gani unalipa nafasi? Kwa kulisema kwa kinywa chako. Kwa kulisema kwa kinywa chako. Unalisemaje? Niuliza hilo ni swali. Unalisemaje? Unalisemaje neno la Mungu? Unalisemaje? Unalisemaje? Unalisemaje kwa namna ulivyosikia? Oh, unalisemaje kwa namna ulivyosikia? Hii inatupa taswira kwamba mara yeyote unapokaa kwenye mkao kama wa leo wa kujifunza neno la Mungu, unahitaji kupay attention, kuweka usikifu kabisa. Haleluya!
Amen.
Maana utalisemaje neno la Mungu ni namna ulivyofanya nini, ulivyosikia. So wewe kuna watu wako fani, anasikia hivi lakini inapokuja kwa kusema anasema tofauti. Haleluya!
Amen.
Si hata kwa maneno yetu tu huku nyumbani mtu mmesema hivi hata kabisa watu walikuweko wakasikia, lakini akitoka hapo anaenda kusema mambo kabisa ambayo haukuyasema.
Mm.
Hebu jaribu utume mtu na maneno kama matatu mfululizo, akifika huko amepatilisha statement, anasema mambo ambayo kabisa wewe haukuyasema, alafu yanaleta shida. Haleluya!
Amen.
Na neno la Mungu ni hivyo, watu wanasikia, mtu anasikia kwamba mwamini anahesabiwa haki, anahesabiwa haki kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani. Maanake unapokea haki bure, ni kitu ambacho kimetolewa. Sawati ulipii, sawati ni bure. So mwamini ndani ya Kristo haitwi mwenye dhambi, bali anaitwa mwenye haki. Mtu amesharuka, wamesema watu hawana dhambi. Wewe ulisikia nani alisema watu hawana dhambi? Ulisikia wapi? Tumesema muamini ndani ya Kristo ana nini?
Dhambi.
Dhambi. Ndani ya Kristo hahesabiwi dhambi. Muamini ndani ya Kristo akitenda dhambi, kwake inahesabiwa kwamba deni hilo limeshafanya nini? Limeshalipwa. Haleluya.
Amen.
Linahesabiwa kwamba limeshalipwa. So Mungu hamhesabu kuwa mwenye dhambi ndani ya nani? Ya Kristo. Ndio sababu maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Nafikiri tuko pamoja, tuko pamoja. So unalisemaje kwa namna ulivyosikia? Alafu endelea kuandika, kadri unavyolisema linatengeneza taswira ndani yako. Andika maneno haya. Kadri unavyolisema linatengeneza taswira ndani yako. So kadri unavyolisema neno la Mungu linatengeneza taswira ndani yako. So manake tunahitaji kulisema neno la Mungu mara kwa mara, zaidi kila wakati. So utalisema neno la Mungu kwa wingi kwa namna unavyolipokea. So kama unataka kulisema neno la Mungu kwa wingi ama mara kwa mara, inakulazimu uwe msikizaji zaidi. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa mtu wa kusema neno la Mungu sana wakati ambapo wewe hausikilizi neno la Mungu kwa wingi. Lisikilize kwa wingi, utalisema kwa wingi. Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ajili ya huyu ndugu kwenye Facebook yake. Baadhi hata ya maneno ambayo ameanza kujifunza, naona anaandika yale maneno, anaenda anatengeneza maneno yale, anaandika kwenye Facebook sehemu kidogo kidogo, na sinabariki. Wale wanapinga wacha wapingange, lakini kunao wale ambao wanapokea habari njema.
Mm.
Hata ukipinga na wewe ndani yako unashuhudiwa kwamba ni kweli, si kweli?
Mm.
Maana mtu anaweza, umeshaipinga kitu lakini ukashuhudiwa kwamba umepinga ukweli kabisa, si ni kweli?
Mm.
Wewe umepinga ukweli ya Mungu.
Mm.
So ni habari ziko wazi. Ukiona mtu amepinga habari kama hizo na naona na habari rahisi, huyo mtu ni mtu ambaye kama ameokoka maana yake ni ignorant, eh?
Mm.
Hataki, ni mtu ambaye hataki kupokea ukweli, hataki kupokea ukweli. Amefanya moyo wake tu kuwa mgumu kabisa, hataki kupokea kweli.
Mm.
Na kama ni mtu ambaye hajaokoka, maana yake anaishi kwa kutokuamini. Haleluya.
Amen.
Maana kama huwezi amini kwa habari za neema ya Mungu, wokovu ambao Mungu amekutengenezea wewe upokee, wewe unataka kufanya tu sarakasi, basi wewe unaishi kwa kutokuamini. Na kama ni hivyo, wewe utajipanga baadaye. So tumesema hivi, tumesema kati unavyolisema linatengeneza taswira ndani yako au linatengeneza picha inayoitwa maono ya ndani. Andika kwamba au linatengeneza picha inayoitwa maono ya ndani. Kumbe Kati unavyolisema neno la Mungu, kati unavyolisema linatengeneza picha inayoitwa maono ya ndani. Haleluya!
Amen.
Linatengeneza maono ya ndani. Unajua watu wengi wana maono ambayo wako nayo ni kwa namna ambavyo wamesikia kwa habari za dunia hii. Haleluya! Wewe umesikia kununua magari na kujenga ghorofa na kujiendeleza kimaisha, alafu nina maono ya kwenda ng'ambo na nitajenga. Hayo ni vitu umesikia. Haleluya!
Amen.
Lakini ukisikiza neno la Mungu kwa wingi linatengeneza picha ambayo inaitwa maono ya ndani. Kwa hiyo kama mwamini hapendi anachokiona sasa, kwa hiyo kama mwamini hapendi anachokiona sasa, anahitaji kubadilisha anachosema. Haleluya!
Amen.
Nasema kwa hiyo kama mwamini hapendi anachokiona sasa, atahitaji kubadilisha anachosema. Dada, ona, unachosema ndicho utakachofanya nini? Kiona. Sio mnapata? Mwamini anafaa kama mngekuwa wazuri kwenye nimeanzia, nimesema hivi, mwandishi anajaribu kutoa picha kuhusu namna tunavyoweza kuwa na sauti katika neno la Mungu. So mwamini amefanywa kuwa mtangazaji wa taarifa za maisha yake binafsi. Ni taarifa gani hizo? Ni neno la Mungu. Hivyo unalipa neno la Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Unalipa nafasi sehemu gani moyoni mwako? Namna gani unalipa nafasi? Kwa kulisema kwa kinywa chako. Unalisemaje? Kwa namna unavyosikia. Kati unavyolisema linatengeneza taswira ndani yako au linatengeneza picha inayoitwa maono ya ndani. Kwa hiyo kama mwamini hapendi anachokiona sasa, anahitaji kubadilisha anachosema. Haleluya!
Amen.
Badilisha unachosema na pia badilisha unachosikia. Haleluya! Maanake unachosikia ndicho unachosema, alafu kinaleta matokeo ambayo huyapendi. So badilisha unachosikia, ukibadilisha unachosikia utabadilisha unavyosema. Haleluya! Ndio sababu tukasema kwamba ukitaka kubadilisha, kama unaotaka ndoto mbaya, jua kwamba ndoto mbaya zinakuwa attracted kwa mambo unayoyasikia. Haleluya! So inzi si unaelewa kinyesi tu kikiwa mahali inzi zinaenda pale. So wewe kama unapenda kusikia habari chafu chafu, habari mbaya, pia ndoto zinakuwa kama inzi, zinakuja kwa wingi, ndoto mbaya mbaya. So badilisha unachokula. Haleluya! Badilisha unachokula, ndoto zitabatilika. Kuna dada mmoja kwenye Facebook kwa ole yangu, tuko naye kwenye WhatsApp group. So aliniandikia akasema kwamba kwenye WhatsApp tuliweka kuna fundisho kuhusu ndoto. Tuliweka fundisho kuhusu ndoto, namna ya kutafsiri na nini na nini. So tangu alijifunza fundisho hilo la ndoto, anasema ndoto zilibatilika. Sasa anaishi kwa amani. Haleluya.
Amen.
Ndoto zilibatilika. So kama unataka ndoto zibatilike, hizo ndoto mbaya unazoota, badilisha unachosikia. Haleluya. Sasa tuendelee. So kumbuka Mungu ni roho. Kumbuka nini? Mungu ni roho. So maneno yake ni roho. Haleluya. Kumbuka Mungu ni roho. So maneno yake ni roho. Tuko pamoja? Ni mawazo ya roho. Andika kwamba nimesema hivi, tukumbuke Mungu ni roho na maneno yake ni roho. Maneno yake ni roho. So maneno ya Mungu, no, sorry, ni mawazo, ni mawazo. Neno la Mungu ni mawazo ya roho, ni fikra za roho. Neno la Mungu ni mawazo ya roho, ni fikra za roho. Ni fikra za roho, mawazo ya roho, ni fikra za roho. So maneno ya Mungu ni fikra za kiungu. Maneno ya Mungu ni fikra za kiungu. Maneno ya Mungu ni fikra za kiungu zinazobeba uhalisia. Maneno ya Mungu ni fikra za kiungu zinazobeba uhalisia. Maneno ya Mungu ni fikra za kiungu zinazobeba uhalisia.
Zinazobeba uhalisia. So kama ninataka uhalisia wake Mungu, nitaweka usikivu wangu katika neno lake. Oh my God. Kama ninataka uhalisia wake Mungu, nitaweka usikivu wangu katika neno lake. Kama ninataka. Oh my God. So kama ninataka uhalisia wake Mungu, nitaweka usikivu wangu katika neno lake. Hata Yakobo amezungumzia kuhusu usiwe msikizaji tu bali uwe mtendaji. So tutajifunza siku moja unakuwaje mtendaji wa neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. So tumesema kama ninataka uhalisia wake Mungu, nitaweka usikivu wangu katika neno lake. So ni uhalisia unayowekwa katika maneno ambayo yanatoka katika ulimwengu usioonekana. Andika kwamba ni uhalisia unayowekwa, ni uhalisia uliowekwa, sorry, ni uhalisia uliowekwa katika maneno ambayo yanatoka katika ulimwengu usioonekana. Ni uhalisia uliowekwa katika maneno ambayo yanatoka katika ulimwengu usioonekana. Maana ulimwengu wa Mungu ni ulimwengu usioonekana, ni ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukisikia Mungu anaishi mbinguni, maana anaishi katika roho, anaishi rohoni, yeye ni roho. Si huku mbinguni, si huku juu kama mbinguni mawinguni. No, no. So ni fikra za watu ambao bado wako chini kabisa. So ulimwengu wake Mungu, maanake ulimwengu usioonekana ni ulimwengu wake nani? Mungu. So fikra za ulimwengu huu nasema hivi, fikra za ulimwengu huu, fikra za ulimwengu huu wa kawaida wa kimwili. Haleluya. Fikra za ulimwengu huu wa kawaida wa kimwili, fikra za ulimwengu huu, ulimwengu huu wa kawaida kabisa, zinakwambia huwezi kutembea juu ya maji. Fikra za kawaida kabisa, fikra za kibinadamu zinakwambia kwamba huwezi tembea juu ya maji. Kweli si kweli? Ya, fikra za kawaida zinakwambia ndugu, wacha kujichosha na wakati, huwezi tembea juu ya maji. Lakini tunaona Yesu anatembea juu ya maji. Haleluya. So Yesu kama alitembea juu ya maji, manake hakuenenda katika fikra za ulimwengu huu, hakuenenda katika yani hakuweka fikra za katika ulimwengu huu unaoonekana, kwa sababu yeye tunaona anatembea kwa maji, anatembea juu ya maji, anatembea juu ya maji. So kuna huo ulimwengu ambao ni halisi, kuna huo ulimwengu ambao ni halisi, kuna huo ulimwengu ambao ni halisi na upo katika neno la Mungu. Oh my God. Kuna huo ulimwengu ambao ni halisi na upo katika neno lake Mungu. Sasa ulimwengu ambao ni halisi upo katika neno lake Mungu. Upo katika neno lake Mungu. Na furahia mafundisho kweli. Yaani ulimwengu ambao ni halisi unapatikana katika neno la Mungu. So ukikwepa neno la Mungu halafu unasema unataka kutembea katika roho, tunakushangaa sana. So na upo katika neno lake Mungu. So Yesu baada ya kufufuka walimpa mkate akala katika mwili usioharibika. Kweli si kweli? Yesu kabla hajafanya, Yesu baada ya kufanya nini? Yesu Kristo baada ya kufufuka walimpa mkate akala katika mwili usioharibika, na baadaye alitoweka bila ya wao kujua. Haleluya, haleluya. Unajua Yesu alikuwa hivi. Yesu mngekuwa mko kwa nyumba kama hii kwenye room, Yesu milango zimefungwa kila mahali, mnamuona ameingia. Haleluya. Sasa anaingia, mnashindwa kaingilianga na wapi? Alafu akitoweka pia mwasitokea kai alikuenga hapa, lakini afanya nini? Ameshatoweka. Haleluya. Anaonekana anatoweka. Haleluya. Ghafla tu anamuona ametoweka. So katika ukuta Yesu alipita, si ni kweli? Mimi sio alipita aje? Maana walikuwa milango zimefungwa lakini na madirisha, lakini mnamuona ameingia. Kapitia ukutani, kapitia wapi? Lakini tunajua kwamba alipita. Maandiko yanashuhudia kwamba alikuwa anaingia hata wakati milango imefungwa. Huo unaitwa ulimwengu halisi. Haleluya.
Huo ndio ulimwengu halisi. Huo ndio ulimwengu halisi. Huo ndio ulimwengu halisi. Yaani mmefunga milango, anaingia tu. Anaingia tu. Yeye hahitaji kupisha, hahitaji nifungulieni mlango. Haleluya. Ndio sababu tunasema Mungu yuko mahali, yuko kila mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukiwa choo, Mungu yuko. Aliyepaki kwa nyumba, Mungu yuko. Yule yuko Amerika, yule yuko Mombasa, Mungu yuko kila mahali. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana anaishi katika ulimwengu usiofanya nini? Anaishi katika ulimwengu usioonekana. Na huo ulimwengu ni halisi. Ni halisi. Hivyo ulimwengu wake Mungu ni halisi. Haleluya. Ni wa miujiza. Ulimwengu wake Mungu ni halisi na ni wa miujiza. Ulimwengu wa Mungu ni halisi na ni wa miujiza. Na ni wa miujiza. Na hapa duniani umejengwa katika neno lake. Ulimwengu wa Mungu ambao ni halisi, ambao ni wa miujiza, uko hapa duniani na umejengwa katika neno lake. Ndio sababu neno la Mungu linahubiriwa. Ukihubiri neno la Mungu maana yake unahubiri habari za ufalme wa Mungu. Ukihubiri neno la Mungu maana yake unahubiri kwa habari za watu kusaliwa katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakunanga safari ya kwenda mbinguni. Mbinguni watu wanasaliwa. Tuko pamoja?
Tuko pamoja?
Kuna safari ya kwenda Kenya?
Hapana.
Kuna safari ya watu kwenda Kenya.
Eh,
Kenya tunafanyaje? Sisi tunazungumza wale tuko hapa, si wale ambao wa nje. Sisi tuna safari ya kwenda Kenya.
hapana.
Kenya tumefanyaje?
Tumezaliwa tu.
We are citizen kabisa, eh? Sisi ni wenyeji kabisa hapa Kenya.
Eh, eh, mm.
Sasa tumesaliwa. So hakuna safari ya kwenda mbinguni. Mbinguni watu wanafanyaje? Wanasaliwa. Haleluya. Na kama umemwamini Mungu, umeamini kwa habari za kufa kwa Kristo na kufufuka kwake, maana yake umesaliwa wapi?
Eh, tumezaliwa mbinguni.
Mbinguni. Haleluya.
Amen.
So wewe wenyeji wako ni wapi? Mbinguni. Wewe ni wa familia yake Mungu, mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Aha, tuendelee. Tuendelee. So ulimwengu wa Mungu wa miujiza umejengwa, ambao ni halisi, umejengwa katika neno lake hapa duniani. Hivyo maneno ya Mungu yanabeba huo uhalisia. Maneno ya Mungu yanabeba nini? Huo uhalisia. Sema, nataka rudia nyuma yangu. Sema maneno ya Mungu yanabeba huo uhalisia.
Maneno ya Mungu yanabeba uhalisia.
So ulimwengu huu hauwezi kukufundisha hivyo. Ulimwengu huu wa kidunia, ulimwengu wa kibinadamu hauwezi kwa kufundisha hivyo. Haleluya. Ila unapojifunza neno lake utaanza kubadilika namna unavyowaza fikra zako. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu huu wa kidunia wa kimwili hauwezi wa kufundisha hizi habari. So unapojifunza neno lake Mungu utaanza kubadilika namna unavyowaza fikra zako. Utaanza. So maana unapojifunza neno la Mungu, hivyo ndivyo unavyobatilika. Hivyo ndivyo unavyobatilika katika kuwaza kwako kwenye fikra zako. Haleluya.
Amen.
So huwezi badilisha fikra zako namna ya kuwaza wakati ambapo hauweki usikivu katika neno la Mungu. Mara mingi huwa tunasema hivi. Huwa tunasema nini? Huwa tunasema nini? Kikuja kitakuja nitakwambia. Huwa tunasema unachokisema ndicho unachokiamini. Unachokisema ndicho unachokiamini. Ama tunasema ukiamini vibaya, ukiamini vibaya. So unaposikiliza maana imani inatokana na kile umepokea, umesikiza, si kweli? So ukisikiliza, maana kama umepokea habari mbaya utaamini vibaya. Na pia unaweza pokea habari nzuri wewe ukaipokea vibaya. Haleluya.
Amen.
So ukipokea vibaya maana yake utaamini vibaya. Na ukiamini vibaya utafanyaje? Utasema vibaya. Haleluya. Na ukisema vibaya utapata matokeo mabaya. Na ukipata matokeo mabaya utaishi kufanyaje? Kumlaumu Mungu. Haleluya.
Amen.
Mbona Mungu, mbona Mungu, mbona Mungu? Wewe ni shida ni yako mwenyewe. So Mungu ni roho na ameweka mawazo au fikira zake zote katika neno lake. Mungu ni nini? Mungu ni roho.
Na ameweka mawazo au fikira zake zote katika neno lake. Unajua mimi huwa nashangaa, hebu niwaambie jioni ya leo. Huwa nashangaa mtu anasema kwamba tunamwomba Mungu akuje kutuongoza. Hakuna siku Mungu atakuja kukuongoza wakati ameweka maongozi yake katika neno lake. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ndiyo maongozi ya mwamini. Neno la Mungu, yes, neno la Mungu ndiyo nini? Ndiyo maongozi ya Mungu. So kama unataka maongozi ya Mungu, enda katika neno lake. Kaa kwenye kujifunza, ufundishwe. Haleluya.
Amen.
Unasikia mtu anasema sasa, namuomba Mungu aniongoze namna ya kuoa. Wewe wacha anga mambo yako. Unaomba Mungu akuongoze namna ya kuoa na wakati ambapo maongozi yenyewe yako kwenye maandiko. Yameshawekwa kwenye maandiko. Kama unataka kuoa, oa katika Bwana na uoe umpendaye. Haleluya. So oa umpendaye, lakini wapi? Katika Bwana. Na tukasemaje? Kuoa katika Bwana haina maana uangalie tu mtu alafu useme huyu anaendanga kanisani. Huyo mtu kama mnakaa naye kanisani mpaka awe na bidii kwa habari ya kujifunza neno la Mungu. Anajitolea vilivyo. Asubuhi amerauka, ana kitabu, ana kalamu, anajishughulisha kuwatumikia waamini. Akiwa anaangalia tu ndugu, huyu ametosha anioe, huyu ametosha nitaoa. Umeona tu dada. Ukishaoa, wakati atakuja kubadilika kuambia sikuanga nimeokoka, mimi nilikuwa nataka tu ndoa, wewe utajua hujui. So tunashauri kabisa, haleluya. So kuna maongozi ya kuoa katika neno la Mungu yameelezewa. So na wewe Paulo anafundisha kabisa, tunaangalia, maana anasema wale waamini ambao wana vitina na mambo ya usinzi na kadhalika, anasema hao epukana na wao. Haleluya. So wewe sienda kuoa, dada ameokoka ndio, lakini msinzi.
Amen.
Dada ameokoka lakini amejaa vitina. Utamuoa kweli? So haina habari tu ya kuoa aliyeokoka, ni habari ya yule ambaye kweli ameweka usikivu katika neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama vijana mko hapa, vijana ambao mko hapa, tunawasaidia kina Kolo. Kolo. Tunawasaidia ndugu Maji, tunawasaidia by the way.
Mm.
Ukifanya uamuzi mbaya katika ndoa, nakwambia you'll regret by the way. Hatutaki mtu a regret kama wewe ni wa hapa. Haleluya. Nataka kufanya afadhali utilei kuoa na kuoleka, lakini ufanye uamuzi ambao mwenyewe utakuwa utafurahia maishani mwako. Haleluya.
Yes.
Kuliko kukimbilia alafu ukuja hapa unalia, utakufanyaje sasa? So Mungu ni roho na ameweka mawazo au fikira zake zote katika neno lake. Na neno lake ndiyo huo uhalisia. Na neno lake ndiyo huo uhalisia. So sisi ni viumbe wake. Neno la Mungu ndiyo huo uhalisia. Na sisi ni nini? Sisi ni viumbe wake Mungu. So sisi ni viumbe vyake. Ni roho. Haleluya.
Amen.
Sisi ni roho. Sisi ni roho. Manake Mungu ni roho, sisi ni roho. Manake maandiko yanasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja. Na hivyo neno la Mungu limebeba halisi za viumbe vipya. Neno la Mungu limebeba halisi za viumbe vipya. Neno la Mungu limebeba halisi za viumbe vipya. So ninapoanza kulisha moyo wangu kwa neno lake, ndio udhahiri wa mambo yake Mungu unakuwa halisi kwangu. Oh my God. Nimesema hii. Neno la Mungu ndio huo uhalisia. So sisi waamini ni viumbe wake Mungu. Sisi waamini ni viumbe wake Mungu. Sisi ni roho. So hivyo neno la Mungu limebeba halisi za viumbe vipya. Neno la Mungu limebeba halisi za viumbe vipya. So ninapoanza kulisha moyo wangu kwa neno lake, ndio udhahiri wa mambo yake Mungu unakuwa halisi kwangu. So atimo ninalisha moyo wangu, atimo ninalisha. Kati ninapolisha moyo wangu kwa neno lake Mungu, ndio huo udhahiri. Udhahiri manake ni kwamba ni mambo kuonekana, mambo kutokea katika ulimwengu wa mwili na kuonekana katika Yaani mambo kutokea kwenye ulimwengu wa roho usioonekana kutokea katika ulimwengu unaoonekana. Haleluya.
Amen.
So kati ninapolisha moyo wangu kwa neno lake Mungu, udhahiri wa mambo yake Mungu unakuwa halisi kwangu. Haleluya. So ninafanyaje hayo? Hilo ndio swali. Ninafanyaje hayo? Ninafanyaje hayo? Ninalisha dhamiri yangu kwa neno la Mungu. Oh my God. Ninalisha dhamira yangu kwa neno la Mungu. Ninalisha dhamiri yangu kwa neno la Mungu. Ninalisha dhamiri yangu kwa neno la Mungu. Hii inadhihirisha kwamba waamini wanahitaji kufocus sana katika neno la Mungu. So tusome Mithali 4:20. Proverbs 4:20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikie kauli zangu. So unalifanya neno la Mungu kuwa sauti yako. Haleluya. So anasema mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikilize kauli zangu. Maanake unalifanya neno la Mungu kuwa sauti yako. So neno la Mungu linafaa liwe ndio sauti yako. Neno la Mungu unalifanya kuwa sauti yako. Unalifanya kuwa kelele za maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unalifanya kuwa kelele za maisha yako. So unafaa upige kelele za neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Oh my God. Maajabu haya. So unalifanya neno la Mungu kuwa sauti yako. Unalifanya kuwa kelele za maisha yako. Unalifanya kuwa kiasi kwamba linanyamasisha sauti zingine zote katika maisha yako. Haleluya. Oh my God. Haya maneno Bwana, pokea haya maneno. Pokea haya maneno kabisa. Nasema hivi, hebu nirudi nyuma. Unalifanya neno la Mungu kuwa sauti yako. Unalifanya kuwa kelele za maisha yako. Unalifanya neno kiasi kwamba linanyamasisha sauti zingine zote katika maisha yako. So hatimaye unalisema neno la Mungu, unalifanya kuwa kelele katika maisha yako. Oh, neno hili linaanza kunyamasisha kelele zingine. Haleluya.
Amen.
Kuna kelele zingine ziko ndani ya watu za ajabu, sitaki kuzitaja wewe. So unalifanya kuwa kelele za maisha yako. Unalifanya neno kiasi kwamba linanyamasisha sauti zingine zote katika maisha yako. Hizo sauti ambazo unasikia za kushindwa hizo. Unaanza kusema oh, kwa sababu tu umetanganya leo. Mimi leo naenda tu jehanamu. Yesu akishuka tu leo nimepoteleanga tu jehanamu kabisa. Oh Yesu, nisame, Yesu same, Yesu same. Yesu same, mimi mwenye dhambi, mkosefu, mkosefu. Kuna mtu aliniambia juzi, naye maombi inayosema kwamba Mungu tusamee sisi wakosefu. Inakuanga mahali. Mungu tusamee sisi wakosefu. Inakuanga hapa. Maana mimi nilimwambia si kama
Inakuwa ya Catholic.
nilimwambia mimi si kama nimeshaikutana hiki kitu ati Mungu tusamee sisi wakosefu. Nikamwambia pia tu kuna msemo mwingine unasema Mungu wasaidie wanao jisaidia. Si ni kweli? Si kuna kitu kama hiyo?
Kama walitoa kwa sana. Walitoa.
Kwa hiyo sala ya Bwana. Mungu tusamee sisi wakosefu. Wewe hata kwa habari za Yesu kuja kufa msalabani, wewe ulijua? Hakuna mahali tunastetia kwamba watu waliomba kwamba Yesu aje kufa msalabani. Haleluya. Na zaidi ya yote hata alipokuja hawakujua.
Hawakujua.
Akatembea katikati yao hawajui. Alipoenda msalabani kwa hiari yake, kuja kwa Yesu ni hiari yake, kufa kwake ni hiari yake. Na haya yote alifanya kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Ndio sababu anasema, Yohana anasema katika nyaraka zake kwamba sisi hatukumpenda Mungu kwanza, bali yeye alifanya nini? Ndiye aliyetupenda kwanza. Haleluya.
Amen.
So kama hatukumpenda kwanza, wewe uliomba aje kufanya nini? Na kama ulimuomba aje, kwa nini bado unajitetea kwa matendo yako mema kwamba akuokoe? So nimwambia sijai kuona, mimi sijui kama kuna kitu kama hicho, misemo ni mingi tu ya watu. So sauti ya neno la Mungu linanyamasisha sauti zingine zote katika maisha yako. Hayo yanatokeaje? Haya, hilo ni swali pia. Andika kwamba hayo yanatokeaje? Yaani kulisema neno la Mungu mpaka linakuwa na sauti, linanyamasisha, linakuwa na kelele kwenye maisha yako mpaka linanyamasisha sauti zingine katika maisha yako. Yanatokeaje? Hayo yanatokeaje? Mithali 4:21. Yanatokeaje hayo? Proverbs chapter 4:21. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. Oh my God.
Kinywa chako kinasema. Haleluya. Nimesema haya yanatokeaje? Kukuwa na kelele la neno la Mungu mpaka linyamasishe kiasi ya kunyamasisha kelele zingine katika maisha yako. Haya yatatokeaje? Mithali 4:21 anatuambia sisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. Maanake tunaona nini? Tunaona kwamba kinywa chako kinasema. Haleluya. Kinywa chako kinasema. So unatumia kinywa chako kusema neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Unatumia kinywa chako kusema nini? Kusema neno la Mungu. Unatumia kinywa chako kusema neno la Mungu ili moyo wako uweze kuhifadhi. Haleluya. Unatumia kinywa chako kusema neno la Mungu ili moyo wako uweze kuhifadhi. Maana anasema sisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. So utahifadhije neno la Mungu kwenye moyo wako? Ni kwa kulisema. Haleluya.
Amen.
Sister, dada, wewe unajua huwa unapandaje mambo kwa moyo wako? Hakuna, ngoja watu wanakuwa fani sana. Ati watu wanatumianga mfano wa makuku. Ati mpanzi alipanda, alafu sijui nani kaenda kupanda makuku usiku. Ati wewe unalala tu ukiwa mzuri, shetani anakuja usiku umelala, anapanda makuku. Huu tuachane na utapeli. Haleluya. Mwana wa Mungu, shetani atoka wapi? Haleluya.
Amen.
Usiku wakati umelala.
Wakati umelala.
Na Mungu yuko wapi? Ndani mwako, kama wewe ndiye nyumba. So Mungu ameilinda nyumba yake. Alafu shetani anakuja anaingia kabisa kwenye nyumba ya Mungu pole pole anaingia, Mungu amelala usingizi. Shetani anakuja anapanda. Ukiamka asubuhi una hasira. Mafundisho mapotofu sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unalipandaje neno la Mungu kwenye moyo wako? Ni kwa kulisema. Haleluya.
Amen.
So maneno unayasema moyo wako unapokea. Haleluya.
Amen.
Maana kabla hujasema kitu hakiwezi kustick. Lakini unapokitamka, hebu ukisema hivi nitajiua, na kweli unamaanisha nitajiua. Wangapi wameshaisikia mtu anasema kujiua kujiua na kweli akajiua? Si ni kweli? Maana aliposema nitajiua alipanda kwenye moyo wake. Haleluya. Na moyo wake utafanyaje? Moyo wake utasukuma mambo yale ya kuwa katika uhalisia wake yatokee kwenye mwili. Haleluya.
Amen.
So epuka sana mambo nayasema wewe. Epukana. Yesu ameonya kila neno linalolisema lisilo maneno sio na maana. Watu watahukumiwa kwayo. So inasema nimesema kwamba kinywa chako kinasema na unatumia kinywa chako kusema neno la Mungu ili moyo wako uweze kuhifadhi. Hiyo ndiyo njia katika miujiza. Hiyo ndiyo njia katika miujiza. Miujiza ya ulimwengu halisi. Hiyo ndiyo njia katika miujiza ya ulimwengu halisi. Narudia, hiyo ndiyo njia katika miujiza ya ulimwengu halisi. So wewe kama ni mgonjwa, tamka tu. Tumia maneno yako kutamka. Haleluya. Unaona mguu yako inalemaa kando hivi. Wewe umenyamaza, unataka kutafuta pasta kama atapatikana kuombea kukuona mguu ilikuwa sawa imeanza kuendanga tu hivi, imeanza wewe unakaa tu hapo na wewe mwenyewe ndio unafaa utamke sema mguu rudi salama. Haleluya. Niwekelea mkono, tamka maneno ya uzima. Mguu unanyooka tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mama sai si kupata kutafuta mchungaji ya kuombea upate watoto, unashika tu tumbo. Shika tumbo. Na kama mmeokoka wote, jiombeeni na mume wako. Unajua Isaka aliombea mke wake kama Asai na akazaa. Haleluya. So unaweza ukatundika baba, tundika mkono kwa tumbo la mama.
Amen.
Oh, tumbo hili litapepa watoto kuanzia leo. Ninatamka. Oh my God. Haleluya. Nakwambia huo usiku mtoto anapatikana. Haleluya. Anapatikana bana, anapatikana, anapatikana.
Na usilale usingizi atakulala.
Akishatamka asifanye nini?
Asilale. Anaweza pita usingizi.
Usitamke alafu lale usingizi. No, no, no. So uhalisia wa kiumbe kipya unatumia kinywa chako kujaza moyo wako na dhamiri ya kiungu. Uhalisi wa kiumbe kipya. Andika haraka, nataka tumalize. Uhalisi wa kiumbe kipya unatumia kinywa chako kujaza moyo wako na dhamiri ya kiungu ama fikra za kiungu.
Uhalisi wa kiumbe kipya. Uhalisi wa kiumbe kipya. Unatumia kinywa chako kujaza moyo wako na dhamiri ya kiungu ama fikra za kiungu, ama fikra za kiungu. So uhalisi wa kiumbe kipya, unatumia kinywa chako kujaza moyo wako na dhamiri ya kiungu ama fikra za kiungu. So unatumia kinywa chako kujaza moyo wako na dhamiri za kiungu ama fikra za kiungu. So ukitaka kujaza moyo wako na fikra za kiungu ama na dhamira za kiungu, unatumia kinywa chako. Ni kwa kusema. Haleluya.
Amen.
Ni kwa kusema. Ni kwa kusema. So kama ilivyo katika asili unavyokula chakula kwa mdomo, kama ilivyo katika asili unavyokula chakula kwa mdomo, kadhalika unatumia mdomo wako kujaza moyo wako na neno la Mungu. Kama ilivyo katika asili unavyokula chakula kwa mdomo, kadhalika unatumia mdomo wako kujaza moyo wako na neno la Mungu. So neno la Mungu halijazwi kwa masikio. Neno la Mungu halijazwi kupitianga humu, ni kwa kusema. Haleluya.
Amen.
Ni kwa kusema, ni kwa kusema. Unaposema unajaza moyo wako, unajaza moyo wako, unajaza moyo wako na neno la Mungu. So unachukua neno la Mungu chakula kwa kulisema. Unachukua neno la Mungu ambalo ni chakula kwa kulisema, ama kwa kulisema, ama unakula. Unachukua neno la Mungu ambalo ni chakula kwa kulisema. Manake unapolisema neno la Mungu, manake unakula neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Unalikula neno la Mungu. Unachukua neno la Mungu chakula kwa kulisema. Manake unakula wapi? Unakula wapi? Moyoni. Haleluya. Unakula wapi? Moyoni. Hivyo katika kufanya hayo unakuwa na tumaini la kila siku. Hivyo katika kufanya hiyo unakuwa na tumaini la kila siku. So unapofanya hivyo, unapolisema neno la Mungu, manake unakula katika moyo wako. Na unapofanya hivyo manake unakuwa na tumaini la kila siku. Hivyo katika kufanya hayo unakuwa na tumaini la kila siku. So ukitaka kuwa na tumaini la kila siku, manake unalisema neno la Mungu. Uwezekano unatumia kinywa chako kusema yasiyowezekana. Kuna uwezekano unatumia kinywa chako kusema yasiyowezekana. Oh my God, haistahili hivyo. So fai kutumia neno la Mungu kusema kwa mambo yasiyofanya nini? Yasiyowezekana. Unachukua neno la Mungu ambalo ni chakula kwa kulisema. So unalikulaje? Unalikula wapi neno la Mungu? Ni katika moyo wako. Hivyo katika kufanya hayo unakuwa na tumaini la kila siku. Unakuwa na tumaini la kila siku. So nimesema kuna uwezekano mtu anatumia kinywa chake kusema mambo yasiyofanya nini? Mambo yasiyowezekana. Mambo yasiyowezekana ambayo hapo sio sawa. So katika kusema hivyo unakuwa unafanya kama mwana wa Mungu. So yani unapolisema neno la Mungu, maanake unalikula neno la Mungu. Unafanya hivyo kama mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kama unahudumu kwa magonjwa, unaamini kwamba kipofu anapata kuona. Hapo ndio nataka tuzingatie tafadhali. Tuzingatie tafadhali. Kama unahudumu kwa magonjwa, kama unahudumia mgonjwa, unaamini kwamba kama ni kipofu, unaamini kwamba kipofu anapata kufanya nini?
Pona.
Unataka kuambia kipofu, unafaa uamini aje?
Atapona.
Sasa naye anasema atapona. Kipofu anapata kuona. Hebu sikia. Sio kipofu amefanya hivi. Anapata kuona manake ninaona yani ameanza kuona. Yani ni mtu wakati nimetamka yale maneno. So ni nini unaamini ndani yako?
Anaanza kuona. Si kama unaona, ni kama tuanze safari. Ni mtu haoni au alikuwa haoni. So ninaamini kwamba kipofu anapata kuona. So ninapokuwa na hiyo picha ndani yangu, utaona kipofu anafanya nini? Macho inaona. Haleluya.
Amen.
Macho inaona. Usiseme ati ataona. So ataona lini? Ni nani atasisitiza apone? Wewe ndio unafaa utoka hapo kama anaona. Kulikuwa na mgonjwa kwa mlango mzuri, Matendo ya Mitume 3. Paulo akamwambia, alitarajia kupata hela hizo sataka sataka zile za kuchukua kwa watu. Hao akamwambia tutakupa tulicho nacho. Kwa jina la Yesu fanya nini? Simama. Jamaa bado ameendelea kuketi pale. So hao kwa jina la Yesu simama. Wewe unaendelea kuketi. Jamaa akafanyaje? Kwa sababu yeye anaona anasimama, akamshika mkono akamsimamisha. Aliposimama akaona ako mzima. Haleluya. Kuku ukifunga kuku kwa muda mrefu, endo mfungue. Kuku anaendelea kukaa tu pale. Hata ukimsukuma hivi amekaa pale. Mpaka umsongeje songeje ndio unaona oh, okay. So wewe ujue mgonjwa, mtu ambaye amekuwa mlemavu kwa muda, yeye hata ukimwambia amepona bado anajiona katika ulemavu. Haleluya. Mjengee picha ya kujiona kwamba amepona. Haleluya.
Amen.
Amepona. So nimesema kama unahudumu kwa wagonjwa, unaamini kwamba kama ni kipofu anapata kuona. So kama mtu ana miguu isiyonyooka, kama mtu ana miguu isiyofanya nini? Ana miguu isiyonyooka, unaanza kuona inanyooka. Haleluya. Unaanza kufanyaje?
Bwana.
Nani anaanza kuona?
Mimi.
Nani anaanza kuona, ndugu Charles?
Mimi.
So ukiombea mgonjwa dada, ni nani anafaa aanze kuona akipona? Ukiombea mgonjwa afu unasema, oh, Bwana ashuke akupone. Ninajua siku moja utatoka hapa. Wewe umemfunganga Bwana. Sasa siku gani? Si mwingine alikuwa kwa lile kotoro, kwa pilika lile. Yule alikuwa amekaa kwa pilika lile anangojea malaika watimue maji nini na nini. Anaambiwa nikufanyie nini? Aanza mambo yake ya ajabu ajabu. Akaambiwa jitwike kotoro nenda. Maana Yesu alipotamka alijua kwamba huyu mtu amefanya nini? Amepona. Sasa ni achukue kotoro aanza hatua ya kuenda mbele. Haleluya.
Amen.
So kama mtu miguu ichanyooka, wewe unaanza kuona miguu inafanya nini? Unaanza kuona inanyooka. Ukianza kuona inanyooka utaona ni kweli yametendeka. Nakufundisha wewe. Haleluya. Ndio kuhudumu. So uvimbe unayeyuka. So kama mtu ana uvimbe tumboni, unaanza kuona uvimbe unafanyaje? Unaanza kuona ule uvimbe unayeyuka. Wewe bwana, ombeni wagonjwa sasa. Ombeni wagonjwa dada, mama, ombeni wagonjwa. Haleluya. Unajua shida, wewe una switch kwa ulimwengu usioonekana. So wewe unaona haiwezekani. Lakini chukua hatua, anza kutamka na kuona yanatimia unayasema. Haya mambo ninaona uvimbe unayeyuka. Haleluya. Ukisema ninaona uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu Kristo. Uvimbe hauna nguvu ya kustahimili jina la Yesu. Haleluya. Na wewe unajua kabisa unaposema jina la Yesu sio letters. Jina la Yesu ni kazi timilifu ya Yesu Kristo. Haleluya. Kufa na kufanya nini? Kufuka kwake. Haleluya. So amefuka, tuko wazima. Hivyo ndivyo ilivyo. Eh? Unaona uwezekano. Maanake wewe unafaa uone nini? Uwezekano. Unaliona neno na huko kuona ni roho. Haleluya. So unapomwombea mgonjwa unaona uwezekano. Nasema wewe unaona uwezekano. Unaliona neno na huko kuona ni roho. Na unalisema neno na huko kusema unasema na roho. Unasema na roho. Nasemaje? Unaanza kuona mguu inanyoka, uvimbe unayeyuka. So unaanza kuona uwezekano. Unaliona neno na huko kuona ni roho. Unalisema neno na huko kusema unasema na roho. Ndipo inatumia maneno katika hazina ya moyo wako.
So Roho Mtakatifu anafanya nini? Yeye atatumia maneno katika hazina ya moyo wako, maneno ambayo umehifadhi ndani yako, unayasema yale maneno yale, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anayatumia kwa kumponya mgonjwa. Haleluya, haleluya. Wewe sikaa na mgonjwa alafu unasema mimi najua tu moyoni utapona. Naona tamka. Haleluya. So Roho anatumia hazina ya moyo wako. So kwamba mambo ya ulimwengu wake Mungu yanatumia moyo wako, yanatumia moyo wako kuonesha uhalisia. Mambo ya ulimwengu wake Mungu yanatumia moyo wako kuonesha uhalisia. Haleluya. So mambo ya ulimwengu wake Mungu yanatumia moyo wako kuonesha nini? Uhalisia, kuonesha uhalisia. So anasema sisiondoke machoni pako. Namna gani sisiondoke machoni pako? Mwandishi anasema maana ni sisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. Nafikiri usihifadhi ndani ya moyo wako tumetamka unahifadhije kwa kusema. Haleluya. So anasema sisiondoke machoni pako. So namna gani sisiondoke? Kwa wewe kufanya nini? Kwa kusema. Haleluya. Ni kwa wewe kusema. Kwa wewe kusema. Namna gani sisiondoke? Kwa wewe kusema. Hivyo unaona kulingana na unavyosema katika moyo wako. Hivyo unaona kulingana na unavyosema katika moyo wako. So unaonaje? Unaonaje? Unaona kulingana na unavyosema katika moyo wako. So mambo ninayoyasema kutoka katika moyo wangu ninayaona yakitukia. Kwa hiyo unatumia kinywa chako kuelimisha moyo wako. Unataka kuelimisha moyo wako, tumia kinywa chako. Pale mambo yanapokuwa rahisi, hey, nataka uelewe hii chenye nataka kusema. Pale mambo yanapokuwa rahisi, tumia kinywa chako kujaza moyo wako na neno la Mungu. Narudia, dada, unaona wakati unaona mambo yako nywe kwa nyumba, una msaa na shida, kumetulia, unasikia kumetulia. Huo mtu unafaa utumie nini? Kinywa chako kulisha moyo wako kwa neno la Mungu. Tuko pamoja? Unajua shida watu wanataka mambo ikishaharibika ndio sasa wanataka kutafuta namna kufanya nini? Kusikiza neno la Mungu. Wakati kumetulia, tumia huo muda. Yaani usipoteze hata kidogo. Unajua kuna uwezekano wewe uko hapa. Kuna wakati itafika mume wako atakwambia wewe hizo ibada za jioni nisikuone. Kweli si kweli? Tumia muda ambao mambo yamekaa sawa sawa. Unatumia huo muda. So pale mambo yanapokuwa rahisi, mambo yanapokuwa sawa, tumia kinywa chako kujaza moyo wako na neno la Mungu, ili nyakati ngumu zitakapokuja, moyo wako ufurike kweli za Mungu. Ili wakati mambo yanakuja kuwa nini? Mangumu. Maybe ulikuwa na kasi, kasi imeisha. Oh, kwenye ndoa kimeumana. Moyo wako utakuwa unafurika nini? Neno la Mungu. Moyo wako utafanya nini? Utafurika. Nasema itakapofika nyakati ngumu, sitakapokuja moyo wako utafurika kweli za Mungu. Umeshawahi jua wakati mambo imeharibika kwenye maisha ya watu, huwa wanazungumza vitu vya ajabu ajabu ambavyo si sawa. Lakini kama umelisha moyo wako sawa sawa, hata wakati kimeumana, oh, moyo wako unafurika tu neno la Mungu. Watu wanakushinda, kwani wewe mambo imekaa hivi, wewe unatamka tu habari za Mungu. Ya, natamka habari za maana moyo wangu umejaa. Haleluya. Umejaa, nilijaza kweli kweli. Kwa hiyo mstari wa 22 unasema maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. So mstari wa 22 kwa Mithali 4:22, neno afya pale ni dawa. Haleluya. Neno afya pale ni dawa. Neno afya pale ni dawa. Anaposema na afya ya mwili wao wote. So neno afya ni dawa. Haleluya. Ni dawa. Kwa hiyo neno la Mungu ni dawa ya mwili wote. Andika kwamba kwa hiyo neno la Mungu ni dawa ya mwili wote.
Neno la Mungu ni dawa ya mwili wote. So neno la Mungu ni dawa. Amesema mwili wote, kuanzia utosini mpaka kwenye wayo wa nini? Wa miguu. Neno la Mungu ni dawa ya mwili wako wote. So neno la Mungu katika kinywa changu ni dawa ya mwili wangu wote. So kuna dawa ya ini, maini, kuna dawa ya ini, kuna dawa ya malaria pia. Kuna dawa ya malaria. Neno la Mungu, haleluya. Ya, ni dawa ya malaria, ni dawa ya ini. Kuna dawa ya kansa. Neno la Mungu ni nini? Ni dawa ya kansa. Kuna dawa ya uti wa mgongo. Neno la Mungu ni dawa ya nini? Ya uti wa mgongo. Kama mgongo unakusumbua, oh, liseme neno la Mungu kutumia kinywa chako. Haleluya. Tamka neno la Mungu. Ni afya ya mwili wako wote. Sasa kuna dawa ya uti wa nini? Wa mgongo. Kuna dawa ya ukimwi. Haleluya. Kuna dawa ya ukimwi. So kama una ukimwi, tumia kinywa chako kusema neno la Mungu kwa ajili ya uponyaji. Haleluya.
Amen.
Amanya mjui madaktari walishindwa kupata dawa ya ukimwi. Lakini kwa Yesu peke yake ndio kunapatikana dawa ya nini? Ya ukimwi. Haleluya.
Amen.
Unataka kupona ukimwi? Njoo kwa Yesu tutamke. Lakini siku njoo ukuje tu kuponanga tu. Pale tutafanya miujiza wewe upone. Na huo muujiza lengo letu si tufanye muujiza kama hujaokoka. Nasema yule ambaye hajaokoka. Akija tutamwombea apate uponyaji wa ukimwi wake uende. Lakini lengo letu la yeye kupona ni aone kile, aone wema wa Mungu. Haleluya. Aone wema wa Mungu ili apokee huo wema wa Mungu ndani yake. Maana kupokea wema wa Mungu ndio kupokea wokovu. Haleluya.
Amen.
Isiishie tu kakuja kupata ugonjwa ni upona ukimwi wako alafu uende. Maana haitakusaidia. Kupona tu ukimwi ni hiyo ni sekunde. Lakini kupona ukimwi na uende na hujaokoka, hujaokolewa kutoka kwenye dhambi, hiyo haitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Msaada kamili ni moyo wako uokolewe kutoka kwa uharibifu wa milele. Haleluya. Sasa kuna dawa ya nini? Kuna dawa ya ukimwi. Haleluya. So ndugu akija akwambia nina ukimwi na mimi nimeokoka, utamuelimisha, si ni kweli? Utamuelimisha na atapokea uponyaji wa ukimwi wake. Haleluya. So kuna dawa ya ukoma. Haleluya. Na pia kuna dawa ya kila ugonjwa. So neno la Mungu ni dawa ya mwili wetu wote. Kuna dawa ya kila nini? Ugonjwa. So usione tu kagonjwa kametokea unasema ahaka. Neno la Mungu hata halihitajiki hapa, mwili wote. Chochote ambacho kinatokea kwa mwili wako ukitaki, tumia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine acha niseme kuna mahali panahitaji operation, si kweli? Maana haina maana kwamba Mungu hawezi yeyusha na aondoe kitu ambacho kinahitaji operation. Inatendeka. Na pia nyinyi mnaweza kuwa mmeamini katika operation. Mungu huwa hapingi kauli ya mwanadamu, hapingi mawazo ya mtu. Lakini sasa kama wewe unaamini katika operation na una hela, si ni kweli? Kuna uwezekano ukiomba hizo njia za hela zinafanyaje? Zinapatikana. Alafu maana nguvu za Mungu zinafanya hizo pesa kuwa available. Alafu mtoto anafanya nini? Ama huyo mtu ambaye anahitaji operation anafanya nini? Anaenda kufanyia operation. Haleluya.
Amen.
Haleluya, tuko pamoja.
Yes.
So tamka neno la Mungu, omba. Haleluya. Sema neno la Mungu katika kinywa chako. So neno la Mungu ni dawa ya mwili wote. Kumbuka ni mwili wote. Hajasema neno la Mungu kuhusu uponyaji. Hapana, amesema sikiliza maneno yangu. Ni kila neno la Mungu. Haleluya. So si sehemu tu ya uponyaji. Neno la Mungu lote linafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu lote linafanya kazi. Kutokea kwa hati ya Mungu tokea mwanzo. Neno la Mungu linatenda kazi katika maisha yetu. So ni dawa ya mwili wao wote ama mwili wote. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linakuwa limepepa nguvu za Mungu. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linakuwa limepepa nguvu za Mungu. Hivyo hizo nguvu zinaweza kutumika kuwa dawa ya mwili pia, mbali na mambo mengine. Haleluya. So neno la Mungu likiingia ndani ya mtu Ni nguvu za Mungu zimeingia. So hizo nguvu za Mungu zinaweza zikatumika kwa ajili ya uponyaji mbali ya mambo mengine, maana neno la Mungu linafanya mambo katika maisha yetu. Haleluya. Tuko pamoja? Si tumelindwa na nguvu za Mungu? Ya, tumelindwa na nguvu za Mungu. So neno la Mungu, kuna ulinzi katika neno la Mungu, kuna uzima katika neno la Mungu, kuna wokovu ndio kukaliwa kwa roho, kuna uponyaji unapatikana katika neno, katika nguvu za Mungu. So nguvu za Mungu zinaokoa, zinafanya kazi katika maisha yetu. So si kwa habari tu ya wokovu, bali hata katika, maana anasema nendeni muwekelee wagonjwa mikono. Haleluya. So nendeni, tunaenda tunawekelea mikono wagonjwa. Mtu akiwa mgonjwa afanye nini? Anawaita wasee, anaita kanisa, anaombewa, anawekewa mikono. So usiogope pia kuweka mikono juu ya mgonjwa. Haleluya. Unaweka mkono juu ya mgonjwa, unatamka neno la Mungu. Haleluya. So amesema ni afya ya mwili wote. Ni afya ya nini? Ya mwili wote. So neno afya ni nini? Ni dawa, ni dawa, ni dawa. So kuanzia leo sema neno la Mungu. Kuna vitu vinakusumbua kwenye mwili wako, sema neno la Mungu. Haleluya. Sema neno la Mungu ni dawa ya mwili wangu wote. Wewe magonjwa, katika jina la Yesu unayeyuka sasa, unaondoka sasa. Haleluya. Tusimame, tusimame. Unaondoka sasa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nafikiri.